Pendwa mapadre, watawa, makatekista na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba nimekuwa hapa, nimetumwa hapa kushirikiana nanyi katika kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani na hatimaye tuweze kuvishwa taji ya uzima wa milele. Ninachowaomba tu tushirikiane, tutende kazi za Mungu kwa pamoja. Na hizo kazi tukizitenda lazima tusikilize kanisa. Mama kanisa anapotuelekeza kwa kutumia vipaji vyetu, huko ndiko kujenga ufalme wa Mungu. Kama kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa kigango, wa parokia na vyama vya kitume, maana yake tunaposhirikiana tunatenda kazi za Mungu kwa pamoja. Hakika Wananzega, mna bahati kwamba mmepewa majukumu haya makubwa ya kuliboresha hili kanisa. Naomba tusibweteke, tufanye kazi kwa sababu mmepewa heshima hiyo, na majitoleo yetu Mwenyezi Mungu atayabariki daima. Hivyo ninawaomba sana sana sana, mengi tutaongea zaidi tutakapokuwa tunashirikishana. Narudia kwamba tulisikie kanisa, lakini pia nitumie maneno ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ni mtakatifu. Wangapi walimuona alipofika Tabora? Wow, hongereni sana. Sasa yule ni mtakatifu. Ni kwa nini alikuwa mtakatifu? Kwa sababu ya kazi zake alizotenda akiwa hapa duniani. Nasi tungetamani tuwe watakatifu pia. Yeye alikuwa anapenda kusema kwa maneno ya Kiitaliano, alikuwa anasema hivi: se mi sbaglio correggetemi. Maana yake kama ninakosea mnisahihishe. Hivyo alionyesha kwamba yeye sio Mungu, yeye ni binadamu na anaweza kakosea. Na mimi napenda kuchukua maneno hayo pia. Mimi ni binadamu, nikikosea tusahihishane kindugu. Angu mwanipandika. Kwa hiyo tusaidiane kufanya kazi hizi za Kristo. Na wajibu wangu kama padre ni kulinda, kufundisha na kutetea imani Katoliki. Yatoshaga. Kulinda, kufundisha na kutetea imani Katoliki. Kwa hiyo ukiniambia, oh padri, mtoto wangu anajua tu kitu fulani hivi, hebu msaidie tu apate sakramenti. Yaya. Tuwasaidie wajue. Mmesikia maneno mahubiri ya baba kwamba ni kwa nini tunalegea? Kwa sababu hatupati mafundisho ya kutosha. Tunataka legelee tu haraka haraka. Imani sio ya sherehe. Imani ni ya kuishi. Si ndio? Imani ni ya kuishi. Sasa hivi kanisa letu limeshakuwa dogo, si ndio? Kwa hiyo tunataka tuishi hii imani, tuishiriki. Na maraga, asanteni.